Ukiwa unaugua au unauguza pengine mgonjwa ambaye ameumwa muda mrefu mpaka mmefikia hatua kama familia mmekata tamaa, kuna vitu ambavyo mnatakiwa mkumbuke. Lakini pia kuna yule mtu ambaye alikuwa ni mzima lakini ghafla ameanza kuumwa. Mmeenda hospitali, pengine mmeupata ugonjwa labda ni kisukari, wanasema ana kansa, wengine wanasema hivi. Kwa hiyo magonjwa ni mengi, especially kwa wazee na pia na kwa vijana. Imetokea ghafla. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvikumbuke. I've been there, I do understand, na ndio maana nakwambia hivi vitu kwamba mimi kwa kipindi kile ni neema tu ya Mungu ambayo ilinifanya nikaelewa vile vitu, lakini pengine kuna mtu mwingine ambao kutokana na huo ugonjwa umeleta simanzi kwenye maisha yako, umeleta huzuni kwamba unashindwa kuamini ni Mungu gani anayeweza kuruhusu baba yangu pengine au mama yangu ni muombaji mzuri akaumwa namna hii, unaona? Au ni Mungu gani huyo ambaye anaweza akaruhusu mimi ambaye ninamwomba Mungu, ndio wazazi wangu hawamuombi Mungu, lakini mbona mimi namwomba Mungu akaruhusu mzazi wangu akaumwa kiasi hiki? Na ni Mungu gani ambaye hasikii ninavyoomba kila siku na huwa hanijibu? Kwa hiyo ninakuelewa na ninajua kama binadamu sometimes kuna muda moyo unararuka kabisa, kwa sababu Biblia inasema, Yesu alisema ulimwenguni mna dhiki nyingi. Yeah, dhiki nyingi including magonjwa. Na kwenye Biblia hakuna sehemu ambayo ilisema kwamba hamtaumwa hata siku moja. Ila kuna sehemu ambazo zimeandika kwamba watu wa mji huu hawataugua kwa sababu wamefanya nini? Wamemfuata Bwana. Watu wa mji huu, yes, I do understand. Kwa hiyo magonjwa ni pia ni kitu ambacho kinampata binadamu. Kwa hiyo unatakiwa ujipe moyo na ukumbuke haya ambayo naenda kukwambia. Wewe kama Mkristo, ni kweli umeenda hospitali wamempa huyo mtu dawa, hatakiwi kuacha dawa hata kidogo. Mimi sijasomea udaktari, lakini hicho kitu nimejifunza kutoka kwa madaktari na kutoka kwa watu ambao wamewahi kuumwa, family member wangu, wengine majirani zangu, marafiki zangu, kwamba mtu akiwa anaumwa, hata kama wewe ni Mkristo ambao umeokoka, wamesema huyu mtu anatakiwa atumie dawa, anatakiwa atumie dawa. Unaelewa? Kwa sababu Mungu anaweza kama ameruhusu huyo mtu atumie dawa. Sio, unaelewa? Mungu anaweza kama ameruhusu kabisa huyo mtu atumie dawa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ukisoma kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 inasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na aite wazee wamuombe na kumpaka mafuta katika jina la Bwana. Yale mafuta yaliyokuwa yanazungumziwa pale sio mafuta haya labda ya kupikia, sio mafuta gani, no. Ni kwamba wana wa Israel, ukisoma historia yao na utamaduni wao, walikuwa na tabia ya kwamba mtu akiumwa anapaka mafuta, kama sisi ambavyo mtu akiumwa anawekwa Panadol. Kwa hiyo huyo mtu anaita wazee. Wazee wakishawaita wanamuombea, wakishamuombea wanamwambia aendelee kutumia nini? Kutumia dawa. Hicho ndio kitu ambacho nataka kukwambia kwamba kama mtu ndio kwenu anaumwa, wamempa dawa madaktari, pengine ni kisukari, pengine ni kansa, pengine ni nini, ndio hatakiwi kuacha dawa hata kama mnafika kiasi gani, until Mungu mwenyewe aseme kwamba huyu mtu anatakiwa aache dawa. Msiache dawa just because oh, sisi tumeokoka, sio nini. No, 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 don't do that. Okay, tusipoteze muda, tumeongea dakika 3 nzima. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukumbuka mtu akiwa anaumwa, family member wako au mwenzi wako au mtu yoyote kwenye jamii yako, ni kwamba Mungu anajua huyo mtu anaumwa. Yaani haijalishi ni shetani amepitisha huo ugonjwa hapo, haijalishi ni wachawi, haijalishi ni nani, lakini unachotakiwa kujua kwamba Mungu anajua kwamba huyo mtu anaumwa kabisa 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 kabisa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 1 mpaka wa 3 tutasoma. Biblia inasema mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariam na Martha. Dada yake ndiye Mariam yule alimpaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Do you understand hii verse, ladies? Ni kwamba Yesu alijua kwamba Lazaro anaumwa hata kabla wenyewe hawajampa ujumbe kwamba Lazaro anaumwa. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ujue kwamba kabla haujaanza kuugua au kabla haujaanza kumuuguza huyo unayemuuguza leo hii, Mungu anajua kwamba huyo mtu anaumwa kabisa. Inawezekana ndio labda amelogwa, anajua Mungu, kwa sababu maisha, Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 46 kwamba Mungu amechora kwenye vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo maisha yetu sisi Mungu anayaangalia mikononi mwake, kwamba anajua kabisa kwamba Tabitha haombi, shetani amempitia Tabitha, shetani amefanya nini kwa ajili ya Tabitha, unaona? Kwa hiyo na wewe inawezekana kabisa kwamba ndio una ugonjwa, unahisi kama Mungu hajui au Mungu haoni kwamba unaumwa. Mungu anajua wewe unaumwa kabisa, nakwambia.
ila wewe hujamuuliza Mungu kwamba kwa nini unaumwa, au wewe hujamuuliza Mungu kwa nini unayemuuguza anaumwa, haujamuuliza, ila unamlaumu Mungu kwamba Mungu naomba umponye huyu mtu, lakini hautaki kujua chanzo cha nini huyo mtu anaumwa, hautaki kujua. Kwa sababu wengi wetu mgonjwa akiwa anaumwa huwa tunakimbilia kwenye kushangaa kwamba kwa nini Mungu ameruhusu huyu mtu aumwe, lakini sio kwa nini Mungu huyu mtu anaumwa. Kwamba Mungu anawezaje kuruhusu huyu mtu akaumwa, ila hatutaki kujua chanzo kwa nini huyu mtu ameumwa. Kwa hiyo wengi huwa inatokea hivyo kwamba mtu anaumwa, anaendelea tu kuumwa, mnaendelea kumlaumu Mungu kwamba oh, sijui Mungu kwa nini umeruhusu mtu anasali sana anaumwa, ila hatutaki kujua kwamba kwa nini yule mtu anaumwa au kwa nini mtu ameugua muda mrefu. Hataki kujua, na pia hataki kujua hatma ya huyo mgonjwa aliyeumwa muda mrefu. Mungu anaweza karuhusu mtu akaumwa kabisa kabisa ili tu kumuonesha kwamba kuna watu ambao wanacheza na maisha yako. If you don't pray, utaumwa zaidi. Lakini pia Mungu anaweza kamwacha mtu akaumwa kwa kumuonesha kwamba maisha unayoishi sio maisha matakatifu. Kwa hiyo kama hauishi maisha matakatifu, maisha haya yanaweza kukupelekea wewe kuumwa ugonjwa huu. Kwa hiyo kwa hizi dalili za mwanzoni, you have to pray and you have to stop hizo tabia ambazo unazozifanya. Lakini pia Mungu anaweza kamruhusu mtu aumwe kwa sababu anataka kujitolea utukufu kwenye maisha ya yule mtu. Hayo yote yanawezekana kabisa. Lakini mara nyingi sana tukiwa tunauguza au mtu ameugua kwa muda mrefu, huwa swali linakuwa kwamba Mungu, kwa nini umeruhusu ameniloga, kwa nini? Ila hatumwambii Mungu kwamba kwa nini wewe Mungu unataka umeniruhusu mimi niumwe kiasi hiki. Na hatumuulizi kwa upendo, tunamuuliza kwa kumlaumu. Unaelewa? Ndio maana yangu ninayosema kwamba tunauliza kwa kulaumu kwamba kwa nini mimi, mbona mimi natoa sadaka, mbona mimi nafanya nini, mbona nini? No, hatuulizi Mungu kwamba chanzo, niseme tu lugha rahisi, chanzo cha ugonjwa huu Mungu ni nini? Wengi huwa hatuulizi, tunaenda moja kwa moja kwenye conclusion kwamba oh, Mungu wewe Mungu kweli ulisema unaniona, mbona sasa hivi amenipata hivi? Mungu anaweza karuhusu ugonjwa kama tunaona hapa Lazaro aliugua kwa sababu Mungu aliruhusu Lazaro augue ili Yesu ajitolee utukufu kupitia Lazaro. Kwa hiyo kama mtu ambaye unauguza, kama mtu ambaye unaumwa au una mtu ambaye anaumwa, nafikiri unaweza ukaanza leo, muulize Mungu kwamba Mungu, kwa nini ndugu yangu anaumwa? Chanzo cha ugonjwa huu ni nini? Kwamba kwa nini huyu mtu labda anaumwa pressure? Kwa nini pressure inamsumbua hivi Mungu? Pengine labda ni chakula, mlo wake wa chakula ni mbaya. Basi niambie chanzo cha ugonjwa huu Mungu ni nini, ili nijue naanzia wapi na huyu mtu. Muulize Mungu hivyo, mwambie Mungu pengine huyu mtu anaumwa kansa, chanzo cha kansa ni nini? Yes, madaktari wanaweza wakawa wamesema kwamba chanzo cha kansa nini, lakini wewe ndio unayeona hata vya asilini, wewe ndio uliyewapa madaktari akili na ufahamu wa kutuambia vitu. Lakini pia Mungu unaweza ukatuongezea kitu kwenye pale ambapo madaktari wametuambia, au ukaanza mwanzo kabisa hata kabla madaktari hawajatuambia kwamba kwa nini huyu mtu anaumwa kansa, na wakati huyu mtu pengine hiyo kansa hatuelewi imeanzaje na kwa nini imempata hivyo. Lakini kama haulizi chanzo, utaishia kumlaumu Mungu, na tunajua kabisa Biblia inasema msinung'unike, msije mkahukumiwa. Kwa hiyo yale manung'uniko yanaweza kasababisha huzuni ndani ya moyo wako kiasi kwamba ukashindwa hata kumwombea yule mtu au ukashindwa hata kuomba kwa ajili ya huo ugonjwa, na mwisho wa siku prayer life yako inaweza ikadrop. Unaelewa? Maombi yako yanaweza kadrop. Alafu pia hata kama Mungu aliruhusu huo ugonjwa ukawa ni ugonjwa labda temporary, unaweza ukawa permanent, kwa sababu shetani anaweza kapitisha naye mkono wake hapo hapo kwenye huo ugonjwa. Mwisho wa siku ukawa unaumwa maisha yako yote, ukamwacha Mungu, ukaanza kuzunguka kwa waganga, ukaanza kuzunguka kwa sijui wanajimu, sijui wa nini, na mwisho wa siku unaweza ukakuta umempoteza mpendwa wako au umejipoteza wewe mwenyewe. Kwa kujipoteza wewe mwenyewe kivipi? Unaweza usife kweli kabisa, unaweza usife, lakini maisha yako yote ukaugua mpaka unafika uzeeni unaugua, hata raha ya maisha, hata raha ya unachokitafuta kikawa tena hakipo. Kwa hiyo brothers and sisters, nafikiri mtu atakuwa umeelewa ninachosema kwamba muulize Mungu chanzo cha hiki ni nini na mwisho wa huu ugonjwa Mungu ni nini pia, kwa sababu Biblia inasema kwamba ukisoma kwenye Isaya 45 mstari wa 11 kwamba niulizeni mimi juu ya mambo yajayo, niulizeni mimi habari za watoto wangu. Muulize Mungu, kama ni mama yako, kama ni baba yako, kama ni wewe mwenyewe, kama ni mtu yoyote, muulize sasa hivi, anzia leo kwamba Mungu, pengine nataka kujua chanzo cha ugonjwa ni nini. Chanzo cha ugonjwa wa Lazaro ni Mungu aliruhusu kwamba Lazaro augue, na ndio maana akaugua. Chanzo cha ugonjwa wa Ezekiel ilikuwa ni jipu, na Ezekiel alivyojua kwamba jipu linamuuma, kwamba ameletewa taarifa kwamba unahitaji ufe, akamkumbusha Mungu, unaona. Lakini chanzo cha ugonjwa wa Ezekiel ilikuwa ni jipu.
Unaona? Kwa hiyo nawe jua chanzo cha ugonjwa ni nini. Ndio kwa madaktari wameshasema kwamba labda huyu mtu ana nini, no, lakini muulize Mungu chanzo cha ugonjwa huu spiritually ni nini? Kwa sababu kila kitu kinaanzia rohoni ndio kinakuja mwilini. Inawezekana ikawa ni mlo mbaya, inawezekana ikawa ni uvutaji sigara, inawezekana chochote kile kinawezekana. Sio tu kwamba umerogwa, chochote kinawezekana, lakini muulize Mungu kwa nini umefikia hapo ulipokuwa umefikia. Okay. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ufanye, mtu ambaye unauguza au unaugua kwa muda mrefu. Na tunajua wengine ukiwa unauguza au unaugua unakuwa unaomba. Biblia inasema kwa kuomba kwa imani, inasema na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Sio kuna mtu ambaye unanielewa kwamba maombi yako Mungu ameyasikia kabisa kabisa kabisa, kwamba Mungu anasikia kwamba unaomba unafanya nini hivyo. Lakini swali la kujiuliza, imani yako umeweka wapi? Sio kwamba Mungu hajasikia maombi yako, amesikia. Imani yako umeweka wapi? Kama umeweka kwa Mungu, basi endelea kuamini kwamba ipo siku moja Mungu atakuja kukuponya. Lakini mara nyingi sana mtu akiwa anauguza au anaugua, imani inaweza kawa kwa Mungu mwanzoni mwanzoni, lakini pale ambapo ugonjwa unakuwa umekolea, mara nyingi sana watu imani kwa Mungu inapungua, kwa sababu watu watainuka kukwambia, mi naona huyu mtu anaumwa sana, kwa nini usijaribu? Kuna mtaalamu mmoja aliwahi msaidia dada yangu. Kwa hiyo unaona kabisa mtu ndio maombi anamuomba Mungu, lakini imani yake kabisa kwa Mungu imepotea hapo. Kwa hiyo anaanza kuwa mambo mawili, na Biblia inasema lakini aombe kwa imani. Ukisoma kwenye Yakobo sura ya 1 mstari wa 7, lakini aombe kwa imani, mstari wa 6 wa 7, pasipo shaka yoyote. Kwa hiyo unawezekana kweli ukawa unaomba, Mungu amesikia maombi yako, kama kweli imani yako iko kwa Mungu, Mungu atakuponya. Lakini kama una imani mbili, hilo na lenyewe ni tatizo. Kwa sababu imani mbili ni kwa namna gani? Kwamba unamwamini Mungu kwamba anaweza kukuponya, lakini pia haunywi dawa. Nataka tu kuambia kwamba Mungu hajakataza dawa. Trust me. Nimemuuguza mtu ambaye anamjua Mungu kuliko kawaida, kuliko hata mimi ninavyomjua Mungu. Lakini Mungu alimtokea yeye mwenyewe akamwambia usiache kunywa dawa. Endelea kunywa dawa, endelea kuomba, mimi nimeshakuponya. Alimwambia hivyo hivyo. And I was in shock kwa sababu nikahisi kama anadanganya. Nikasema ni Mungu gani ambaye anaweza kukuambia uendelee kunywa dawa? Nimekaa Mungu akasema na mimi kupitia Timotheo kwamba Timotheo ni mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu, lakini akawa anakunywa mvinyo kwa ajili ya vidonda vyake vya tumbo. Umeelewa Mungu jinsi anavyofanya kazi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye unamwamini Mungu kwamba anaweza kukuponya, lakini haunywi dawa. Wewe una imani mbili. Nataka tu kukwambia. Imani mbili kwa nini? Kwamba una mataka yako binafsi, kwamba nisinywi dawa kwa sababu nimemwomba Mungu. No. Unatakiwa unywe dawa na huku umemwomba Mungu. Lakini pia kuna imani mbili kwa mtindo gani? Ni kweli unamwomba Mungu kwa hali na mali, lakini una shaka kwa sababu unaenda Google unaangalia, je, labda mtu mwenye kisukari anaweza kapona? Je, labda mtu mwenye kansa anaweza kapona? Je, labda mtu mwenye pumu anaweza kapona? Au je, labda mtu mwenye pressure anaweza kapona? Kwa hiyo unaona watu wanasema niliwahi kuuguza labda hata Jamii Forum, niliwahi kuuguza huyo mtu alifariki. Kwa hiyo imani yako na Mungu inapotea, inabaki unakuwa unahesabu siku, ila huku unaomba huku unahesabu siku. Hilo na lenyewe ni tatizo. Biblia inasema kwamba kuomba kwake kwa imani kufanya nini? Kukamponya hata akasamehewa dhambi zake zote. Kwa hiyo na wewe pia unatakiwa ujue ndio Mungu amesikia maombi yako, lakini imani yako inatakiwa iwe kubwa kwenye kile ambacho unakiomba. Hauwezi kusema unataka kuwa daktari na hausomi darasani. Huo ni uongo. Kwamba unaamini katika udaktari lakini hautendei kazi. Huo ni uongo. Ninasema kwamba hauwezi kuwa unaamini kwamba Mungu anaponya lakini unatumia tiba mbadala, lakini unafanya mambo tofauti na yale ambayo umeambiwa hospitali. Hospitali wamesema wewe unakunywa dawa. Hospitali wamekwambia usiwe unakula vyakula fulani. Unasema, oh, Yesu alisema kwamba vyakula vyote vinapaswa kuliwa. Oh my God. Ni kweli vinapaswa kuliwa, lakini kila jambo na wakati wake. Muda wako wa kula ulishapita ulivyokuwa unakula kila kitu. Sasa hivi ni muda wako wa kupambania kwenye kile ambacho hutakiwi kukila. Kila jambo na wakati wake. Mhubiri 3 mstari wa 1. Yaani kila jambo na wakati wake. Kama huu wakati wamekataza usile labda nyama, don't do it. Maisha huwa hayarudi mara mbili. Na kama kuna mtu ambaye unauguza mgonjwa wako ana demand kula vile vitu ambavyo wamemkataza hospitali, usimpe. Maisha ni muhimu sana kuliko fedha, kuliko mali, kuliko kitu chochote. Unaona?
Na unatakiwa ufanye hivyo. Kumbuka hilo, omba kwa imani. Tunamwona mtu kama Hezekia. Hezekia, yes, Hezekia. Hezekia alivyougua aligeuka ukutani, alivyosikia kwamba utakufa, aligeuka ukutani akamwomba Mungu kwa imani. Sio tu kumwomba, alimwomba Mungu kwa imani. Na alivyomwomba Mungu kwa imani, Mungu akamsikia. Soma Isaya 38. Kwa hiyo kilichomfanya Ezekiel apone sio maombi tu, ila ni maombi yaliyojawa na imani. Kwa hiyo na wewe maombi yako Mungu ameyasikia, ila sasa imani, unaamini kwamba Mungu anaweza akakuponya? Hilo ni swala. Au Mungu unaweza akamponya mtu ambaye unamuuguza? Jiulize, chunguza ndani ya moyo wako. Wewe ndio unayejua ndani ya moyo wako kwamba Mungu anaweza akamponya huyo mtu, kwa sababu tunaona hata dada zake Lazaro alipofariki sasa, Yesu alipoenda, wakasema kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Ukisoma kwenye Yohana 11 mstari wa 25. Yeye aniaminie mimi ajapokufa anaishi, naye aishie na kuniamini hata kufa hata milele. Unaona dada yake Lazaro alivyojibu akaambia, Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Kwa dada yake Lazaro aliamini kabisa kwamba Yesu ni kweli anaweza akaponya, lakini pengine atamfufua Lazaro katika wafu, ila ni kweli ni mponyaji. Kwa hiyo na wewe kama muuguzi, kama mtu ambaye unamsimamia huyo mtu ambaye anaumwa kwa muda mrefu, ambaye pengine amekata tamaa, ambaye pengine hawezi, unaamini nini juu ya ugonjwa wake? Imani yako wewe inaweza kumfanya huyo mtu akasimama tena. Biblia inasema hivi, ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi, mfanye nini? Na kuombeana mpate kufanya nini? Kupona. Ukisoma kwenye Yakobo 5 mstari wa 17. Kwa hiyo kumbe imani yako wewe inaweza ikamfanya hata mgonjwa akapona, hata kama yeye amekata tamaa, lakini kama wewe unaamini yule mgonjwa anaweza akapona. Kilichomfanya Yesu kumfufua Lazaro kwanza ni Mungu mwenyewe ndo aliamua. Lakini kitu cha pili, imani ya dada zake ilikuwa ni kubwa kwa Yesu kuliko kawaida. Kwa hiyo na wewe imani yako inaamini nini juu ya huyo mtu ambaye unamuuguza leo hii? Awe mzazi wako, awe nani, awe nani. Unaamini nini juu ya Mungu unayemuomba juu ya ugonjwa anaopitia huyo mtu anayepitia leo hii? Lakini kitu cha tatu ni kwamba endelea kumkumbusha Bwana juu ya huyo mtu anayeumwa. Ni kweli umemwomba Mungu kuhusu chanzo, pengine amekujibu, umeweka imani yako na maombi thabiti. Usiache kumkumbusha Mungu kila siku juu ya huyo mtu. Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 62 mstari wa 7 inasema, enyi wa kumkumbusha Bwana msinyamaze, wala msimuache Bwana akanyamaza mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa nini? Kuwa imara. Inawezekana kabisa kwamba huyo mtu ameumwa huo ugonjwa, pengine labda ni mapenzi ya Mungu ambayo inabidi yatimizwe. Aendelea kumkumbusha Bwana kwamba Mungu, ulisema kwamba utamponya huyu mtu kwa mapenzi yako, tunaomba uendelee kumponya. Unaelewa kwamba Mungu ulisema kwamba labda huyu mtu ameumwa kwa sababu alikuwa na dhambi, tunatubia hata zile ambazo hatuzijui na tunaendelea kutubia. Endelea kumkumbusha Mungu juu ya toba juu ya huyo mtu, lakini endelea kumkumbusha Mungu juu ya matendo mema ambayo huyo mtu ameyafanya. Unaona, kwa mfano kama unaweza kukuta ni mtu ambaye anampenda Mungu, amemtanguliza Mungu kwenye maisha yake siku zote za maisha yake, lakini ameanza kuumwa. Kumbuka Ezekiel. Ezekiel alipougua alimkumbusha Mungu. Unaona, alimkumbusha Mungu kwamba Mungu, kumbuka hata matendo yangu japo hata moja, jinsi nilivyoenda mbele zako. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya 20, alimwambia Mungu kumbuka. Mungu akakumbuka na akamjibu Isaya kwamba Ezekiel atapona na akipona namuongezea miaka mbele. Kwa hiyo hiyo ilitokeaje? Kwamba Ezekiel alimkumbusha Bwana. Kwa hiyo na wewe unayeuguza au unayeugua leo hii, mkumbushe Mungu juu ya matendo hata mawili ambayo umeyafanya. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Mkumbushe Mungu juu ya zaka ambazo umewahi kutoa pengine kwa ajili ya familia yako. Mkumbushe Mungu pengine kwa ajili ya vitu ambavyo huyo mtu amewahi kufanya. Inawezekana kabisa huyo mtu asiwe ni mtu wa kanisani huko nyuma au hata sasa hivi, lakini ameugua. Nina imani kabisa kuna matendo mawili matatu ambayo amewahi kuyatenda ambayo yalikuwa anampa Mungu utukufu. Kwa mfano tuseme kama amewahi kukaa na watoto yatima, pengine huyo mtu amewahi kusomesha mtu, au pengine huyo mtu amewahi kugawa chakula hata tu kwa watu hata majirani. Mkumbushe juu ya Mungu juu ya matendo ya huyo mtu hata mawili matatu. Usiache kumkumbushia Mungu hayo. Mkumbuke Ezekiel alimkumbusha Mungu matendo yake kwamba Mungu, kumbuka matendo yangu japo hata moja. Hata kama aliwahi kutoa zaka, aliwahi kufanya nini, Mkumbushe Mungu kuhusu hicho kitu. Na imani hii point itakuwa imemsaidia mtu, na anakuombea kwa Mungu ambaye unaugua au unauguza, Mungu akakukumbuke, unaona, akakuone, akakulinde, akakuponye, kwa sababu yeye anamponya. Biblia inasema yeye humponya aliyetaabika kwa njia ya taabu yake. Ayubu 36 mstari wa 15. Kwa hiyo na wewe Mungu akakuponya kwa namna ya ajabu, akakuguse kwa mguso wa ajabu. Usiache kumkumbusha Mungu kuhusu ugonjwa unaoumwa. Usiukatie tamaa ugonjwa unaoumwa eti kwa sababu wengi wameumwa wamekufa. Inawezekana kwako kawa tofauti kabisa. I do believe kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kufa akafufuka, nafikiri kwa kipindi hicho, lakini Lazaro alivyokufa, alivyofufuka, Mungu alijitolea utukufu kwa Lazaro, na haikuwahi kutokea kwa kipindi hicho, lakini Mungu alijitolea utukufu kwa Lazaro kwa sababu kwa macho ya kibinadamu ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini rohoni ni kitu ambacho kinawezekana. Biblia inasema hivyo, kusoma kwenye Mwanzo 18 mstari wa 11 inasema kwamba hakuna gumu la kumshinda Mungu. Yes, kwa hiyo na wewe amini kwamba hakuna gumu la kumshinda Mungu. Hata kama watu wote wanakufa, lakini Mungu akitangaza uzima inawezekana kabisa. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo lovers ni mshukuru Mungu kwa maombi ambayo umeomba, mshukuru Mungu kwa imani ambayo ameweka juu yako, lakini pia mshukuru Mungu kwa huo ugonjwa ambao ndugu yako anaumwa, kwa sababu unaamini kabisa kwamba mkono wake utaenda kumponya. Biblia inasema ukisoma kwenye Wakolosai 3 mstari wa 15 kwamba mshukuruni Mungu. Kwa hiyo na wewe mshukuru Mungu. Sema Mungu nakushukuru kwa kuwa najua kabisa unaenda kumponya ndugu yangu. Nakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ndio umeliruhusu hili, na hata kama sio wewe umeliruhusu hili, lakini wewe umeonyesha mkono wako katika hili kwamba huyu mtu ataenda kupona, huyu mtu atakuwa mzima, huyu mtu atakuwa na afya, huyu mtu ataendelea vizuri. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu. Mungu anaweza kumponya mtu yoyote tu anayetaka kumponya yeye. Lakini pia Mungu anaweza kumponya mtu yoyote yule ambaye anaweza kumnyenyekea yeye. Tusiache kuomba na tusiache kuombeana. Pengine hii video inaweza kukuta wewe ambaye huna mgonjwa ndani ya nyumba yako, lakini una majirani ambao wanaumwa. You can pray for them. Unaona, you can do that. Unaona, sisi tunabebeana mizigo sisi kwa sisi. Unaona? Hivyo tu, Biblia inasema bebeaneni mizigo yenu nyinyi kwa nyinyi, kusoma kwenye Wagalatia 6. Ninawapenda sana, Mungu awabariki na kuwatangulia. Amina. Nawatakia siku njema. Bye. See you next time. Naitwa Tabitha, nawapenda sana.